Sio wafugaji wote tunajijua, sisi sio wafugaji. Sasa katika kupanua uwigo wa shughuli za kiuchumi katika wilaya yetu ya Mkuranga, mwisho wa siku tunakuwa na shughuli nyingi za kiuchumi, ikiwa ni hiyo sasa kilimo ambacho tumekizoea, uvuvi ambao tumezoea kiasi pia, lakini sasa tunataka kwenda kwenye ufugaji. Ufugaji wa wanyama kwa maana ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini pia ufugaji wa ndege hao ambao wanaongelea wizara, wao wanaongelea kwa upana wake. Sisi sasa hivi leo tunaongelea ufugaji wa kuku. Tunajua wengi wenu mnaweza mkawa mlikuwa mnafuga kuku wale wa kienyeji ambao wengi wenu hamna zaidi ya kuku wawili, wawili, watatu, mwenye kuku wengi wanne, au sio? Lakini sio ufugaji wa kibiashara. Sasa tunapoongelea uchumi, tunataka chakula, lakini pia biashara, kupata kipato kwa ajili ya matumizi mengine.
Na sisi kama wizara tunahimiza wafugaji wetu wajikite katika ufugaji wa kuku, kwa sababu kuku anahitaji mtaji mdogo, lakini kadiri anavyojipanua hao kuku watakuwa wanaweza kumuongezea mtaji kuwa mkubwa zaidi, hasa kwa kumuongezea kipato na kuleta faida katika ngazi yake ya kaya, lakini kwa ukubwa wake katika ngazi ya taifa. Sisi kama wizara tunaona kwamba kuku wana mchango mkubwa kwenye pato la taifa, lakini wana mchango mkubwa kwenye ngazi ya kaya, kwenye upande wa huduma ya chakula na lishe. Lakini hayo yote yanapokuwa yamefanyika kwa usahihi na ubora, manake wafugaji wetu wanakuwa na stability katika vipato vyao.
Kitu cha kwanza kabisa ni ile nyumba watakayokaa. Cha pili ni utakapowalelea, kwa sababu utakapowachukua kule wale vifaranga uliokuja nao hakuna hata mama yao huyu mmoja, na wale wanatakiwa waatamiwe. Si unajua kuku huwa anaatamia wale vifaranga vyake, kwa hiyo anawaficha, anawapa joto na nini, kwa sababu kinachowaua ni baridi. Kwa hiyo ile brood aliyokuwa anaizungumzia mwezeshaji hapa ni mbadala wa kuku anayeatamia vifaranga vyake. Kwa hiyo na ile ina maandalizi yake, na maandalizi yake ni rahisi kabisa. Unaweza ukaandaa sebuleni kwako, unaweza ukaandaa chumbani kwako, unaweza ukaandaa jikoni, mradi tu uwe na vifaa vinavyotakiwa. Cha kwanza ni hiyo ceiling board. Hizi za kawaida tu, hizi ceiling board hizi laini, acha hizi gypsum, zile ambazo unaweza ukaikunja.
Kwenye huu ufugaji wa kuku tunashukuru ndugu zetu Wasukuma, wasanii zetu, Wachaga ambao wapo hapa. So far wameweza kutufundisha kwamba ng'ombe unaweza kukaa naye hata ndani, anafugika tu, na yale mavi si uchafu, ni samadi. Tunawashukuru sana kwa ile kufanya socialize, kujisocialize kwa pamoja. Sisi watu wa Mkuranga sana, basi hapa kwenye kuku panatosha hapa. Tutoke kwenye mawazo ya kuku 20, tuwe tunafikiria sasa kuku 100, kuku 200 ni possible kuwa nao na wanafugika na ni biashara.